Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Ussi Hamisi Debe amezindua programu ya shughuli mbalimbali kuelekea kilele cha maadhimisho ya Siku ya Watu Wenye Ulemavu Duniani. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema Zanzibar inaungana na mataifa mengine katika kuhakikisha inasherehekea Siku ya Watu Wenye Ulemavu Duniani kila ifikapo Disemba 3 kila mwaka. Amesema katika kuelekea kilele hicho cha maadhimisho, shughuli mbalimbali zitafanyika ikiwemo uhamasishaji wa haki za watu wenye ulemavu, upimaji wa afya pamoja na maonyesho ya biashara ya watu wenye ulemavu.
Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Watu Wenye Ulemavu, ofisi yangu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imepanga kufanya shughuli kadhaa. Miongoni mwa shughuli hizo ni kufanya uhamasishaji kupitia vyombo vya habari juu ya haki za watu wenye ulemavu, kufanya michezo ya watu wenye ulemavu, kufanya upimaji wa afya, maonyesho ya bidhaa za watu wenye ulemavu, sambamba na kuandaa chakula cha mchana pamoja na miongoni mwa viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Aidha, kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kimataifa cha Watu wenye Ulemavu tunatarajia kitafanyika katika kisiwa cha Pemba, ambacho tunatarajia kitafanyika katika tarehe 3 Disemba ya mwaka huu. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba wanajamii kushiriki kikamilifu na kuzitumia fursa hizo katika kuhakikisha wanaongeza uelewa kuhusu masuala ya haki za watu wenye ulemavu.
Kwa upande wa Administration Zanzibar Initiative Organization, Twalaa Juma Hamis amesema wataendelea kupigania haki za watu wenye ulemavu na kushauri jamii kuendelea kuwasaidia watu wenye ulemavu ili kuweza kufikia malengo yao.
Maadhimisho ya Siku ya Watu Wenye Ulemavu Duniani inayoadhimishwa kila ifikapo Disemba 3 ya kila mwaka ni tukio la kipekee linalolenga kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu changamoto, haki na fursa zinazopaswa kutolewa kwa watu wenye ulemavu. Kupitia siku hii, tunaweza kujenga jamii yenye mjumuishaji zaidi, inayoheshimu haki za watu wote bila ubaguzi. Ndugu waandishi wa habari, taasisi yetu ya Zanzibar Initiative Organization imejidhatiti kupigania haki za watu wenye ulemavu na kuwajengea uwezo wa kushiriki kikamilifu. Tunaamini kuwa vyombo vya habari vina nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko chanya kwa kupitia taarifa mbalimbali zinazoongeza uelewa na kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa.
Kilele cha maadhimisho ya Siku ya Watu Wenye Ulemavu Duniani yanatarajiwa kuadhimishwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 katika viwanja vya Gombani Pemba, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.